Baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi. Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama.
Niko na Mama Maria ambaye ni pia ni mama wa Shafii. Wewe ni mama wa Shafii?
Ndio.
Ah, hongera na kazi. Hebu tuambie majina yako mpenzi.
Naitwa Eva Makua.
Eva Makua. Ah, unafanya kazi gani?
Najishughulisha hapa na biashara.
Ah, hapa ndo mnauza nini?
Vinywaji.
Aha, ndo nimeona hapo mlangoni pameandikwa wine namba 1. Okay, na mnatengeneza wenyewe?
Ndio.
Okay. Na Shafii sasa mbona umemwacha mwenyewe?
Shafii yupo huko kwa ajili ya masomo, ndio maana nimeamua nimwache huko.
Aha. Na dadako yuko wapi?
Dada sina mimi.
Umezaliwa peke yako?
Hapana.
Dada zako walikufa?
Ndio.
Kwa hiyo hauna dada hata mmoja?
Sina.
Na huyu ni mtoto wako?
Ndio.
Okay, ana umri gani?
Miaka 3.
Babake yuko wapi?
Yuko hapa hapa Mwanza.
Anaitwa nani?
Marcus Nkia.
Aha, ni wakati nakuja niliambiwa eti babake ni Muhindi au ni Mwarabu?
Ah, ni mchanganyiko.
Ni Shombe. Sasa unafanya hii, si unajua hii kazi kidogo wanaokuja wamechangamka, si unaelewa?
Ndio.
Sasa unawezaje kuwa na mtoto hapa mpenzi?
Kutokana na hali nilionayo ngumu, ningekuwa na mtu wa kumwachia mwanangu ningemwacha. Lakini sasa kwa vile naye bado ni mdogo, nahangaika naye hivyo hivyo, nakuwa namlinda.
Na unaishi wapi?
Bulola.
Bulola sehemu gani?
Bulola karibia na shule ya primary.
Pale nyumbani kwa babako?
Ndio.
Mara ya mwisho ulienda pale lini?
Kwa hivi sasa kila mara baada ya kumaliza kazi huwa naenda.
Kwa hiyo mara nyingi unalala pale?
Ndio.
Pale unaishi na nani na nani?
Na watoto wa mdogo wangu. Na mdogo wangu Michael, Karim, Agi.
Ambao ni Michael na nani?
Hao ndio ninaoishi nao.
Na mwingine anaishi pale ni nani?
Mdogo wangu wa kiume.
Ambaye ndo mjomba wa wale watoto?
Ndio.
Mbona tulivyoenda pale tumeambiwa kwamba Michael anaishi na wale watoto tu, wale wavulana, lakini hakuna mtu mwingine mtu mzima anaishi pale zaidi ya mjomba.
Ndio hivyo, sisi familia ile. Yaani pale kwa wastani mkubwa ni mimi. Kwa sababu wazazi walivyoondoka, wakubwa nao wakaenda kujitegemea kwenye mizunguko yao. Kwa hivyo wakawa wameniacha mimi pale nyumbani.
Okay. Hongera sana.
Sawa.
Na mama yake Michael yeye ni nani yako?
Mdogo wangu.
Aha, ndio maana umesema huna dada eh? Kwa hiyo mama yake Michael ni mdogo wako wewe.
Ndio.
Yeye yuko wapi?
Kwa hivi sasa kwa kweli sijajua. Kama atakuwepo hapa Mwanza au atakuwa kwenye mizunguko yake na yeye.
Kwa hiyo wale watoto ndio wanawanunulia chakula.
Na kaka yetu naye huwa anatupa misaada siku nyingine.
Yeye kakako anafanya kazi wapi?
Yuko kisiwani.
Anarudi kila siku?
Hapana.
Lakini kwa sasa yupo?
Hayupo, yani yuko huko huko kikazi.
Mbona nimeambiwa juzi alikuwepo hapa au ameondoka juzi?
Huyo ni mdogo wangu ndo yupo, amekuja.
Aha, kwa hiyo kakako ndo hayupo.
Hayupo.
Okay, unahisi kama wale watoto wa mdogo wako wanahitaji kusaidiwa nini?
Haya, anahitaji kusaidiwa vitu vingi tu.
Kama nini?
Mavazi. Yaani kiujumla wanahitaji kulelewa, yani vile vitu wanavyohitaji binadamu ndio nao watoto wanatakiwa wawe navyo.
Mbona umecheka?
Na nimefurahi.
Si wateja wako au mshoga yangu? Hicho kikombe ni shilingi ngapi?
Mimi nauza bombonya kabisa 500.
Bombo.
Bombonya la chupa ya maji.
Ndio kama hii.
Unakunywaga?
Leta tunapiga. Si tunavyoongea tunaendelea kunywa. Leta mwaya. Ehe, sasa shoga yangu, mimi nilikuwa naongelea ni kuhusiana na wale watoto. Unajua mama nani unaitwa?
Mama Shafi.
Na huyu
Maria.
Mama Shafi au Mama Maria, una watoto wangapi?
Wawili.
Mimi nikuombe kitu.
Ndio.
Naomba umhudumie ule mtoto wako. Nakuomba.
Ndio.
Yaani mchukue mtoto wako kama ikiwezekana, kama ni kumhudumia akiwa pale pale, hakikisha mtoto wako unamhudumia. Unajua haendi shule.
Kwa kweli sijajua hilo.
Ni haendi shule, ni mchafu, alafu kule ndani wanavyoishi, yule wa kike anapika sufuria yake, wa kwako anapika sufuria yake, Michael anapika sufuria yake, mjomba akija naye anapika sufuria yake. Ndio mlivyolelewa shogangu?
Mimi naona hii sasa system imeanza upya. Yaani mimi sasa tutafanya hivyo familia moja?
Mlikuwaga na nyie mnafanya hivyo? Unajua inasikitisha, si ndio?
Haiwezekani. Nahisi huyu binti huyu ndio kaja naona na system yake. Mimi nikiwepo mbona hii system hamna, kwa sababu nahangaika, tunakaa hapa tunakula kifamilia.
Mtoto wa dadako.
Sasa tena hii system inakujaje?
Wewe hebu niambie ukweli mama Shafi. Mara mwisho umetoka pale lini Mama Shafi?
Wiki tu iliyoisha.
Wiki iliyoisha.
Yaani hivi usiku naenda, asubuhi natoka, nawaacha, nawaamsha, naambia wajiandae. Sasa labda ninavyotoka huku nyuma na wenyewe labda wanazunguka. Nawaamsha asubuhi na mimi nakuja huku asubuhi.
Unaniahidi utaenda kumtembelea mtoto?
Mimi lazima niende nikae na wanangu.
Mtazamaji, Mama Shafi anasema yeye anaenda pale kila siku, ni wiki iliyopita tu alikuwa pale, lakini pia watoto wanasema kwamba hawa wako peke yao na wanapika peke yao, wanakula peke yao, wanajilea peke yao. Kwa hiyo sijui ni tuegemee upande gani. Anyway, ngoja kwanza tumruhusu aendelee na wateja wake, alafu sisi kidogo tuchipuke nje, alafu tunarudi. Mtazamaji, nimekutana na Mama Shafi hapa, anakuambia anafanya biashara, lakini kidogo ametuambia kwamba yeye anaenda pale nyumbani kila siku, lakini watoto wamesema hajaenda pale muda mrefu, na kingine anaishi na mtoto, na hapa ni kwenye kilabu ya pombe za kienyeji. Umejaribu kuona jinsi ambavyo watu wanavyo behave wanaopata kinywaji hapa. Mama Shafi, nikwambie kitu. Kila mtu anapitia kwenye changamoto, sawa eh? Na changamoto hazikuzaliwa, hazikuletwa kwa ajili ya mtu fulani. Kila mtu ana changamoto ya kwake, hata mimi nina ya kwangu. Hebu niambie tu ukweli, changamoto zako wewe ni nini na nini?
Changamoto nilizonazo mimi ni hali ngumu tu ya kimaisha. Ndio changamoto hasa ambayo ninayo kubwa sana katika maisha yangu.
Na hebu niambie tu ukweli, mara yako ya mwisho kwenda pale kwa kina Michael ilikuwa ni lini?
Kwa kweli mimi siwezi kusema kwamba pale huwa siendi. Pale huwa naenda kwa sababu ndio sehemu yangu ya kujistiri. Huku hamna sehemu ya kujistiri, huku ni kwa ajili ya biashara tu.
Na hapa unatoka saa ngapi?
Ni usiku
Wa saa ngapi?
kwenye saa 3, saa 4
Na wakati huo mtoto wako anakuwa yuko wapi?
niko naye.
Na hapo unakuwa na una wateja, si ndio?
Wanakuwepo wateja.
Wakati huo wateja wapo, wanaburudika, mtoto anakuwa yuko wapi?
Mtoto anakuwa amekaa sehemu nyingine.
Humu ndani.
Ndio.
Unaonaje? Mimi ninachokiona hapa, akitokea mtu akakusaidia kwanza kuokoa huyu mtoto, kwa sababu haya maisha unayomlea mtoto mbele ya walevi. Mimi nasema walevi kwa sababu hata kama mimi nakunywa pombe na mimi ni mlevi, si ndio? Yaani haya maisha unayomlea huyu mtoto mbele ya hawa watu wanaokunywa pombe, wanaongea maneno machafu, wanatukanana, yawezekana na wewe pia ukishakunywa kidogo na wewe unakuwa mkali mtu asipokulipa. Kwa hiyo mnajibizana maneno machafu mbele ya huyu mtoto. Unaona ni sawa kwa mtoto wako?
Si sawa.
Kwa hiyo unafikiria nini kifanyike?
Ninachoomba mwanangu apate msaada. Kitokea kuna mtu wa kunisaidia kwa mwanangu nitashukuru.
Babake mzazi yuko Mwanza na namba zake za simu?
Ndio.
Mimi si yuko anafanya kazi?
Ndio.
Ninaomba mimi niende na huyu. Sawa eh? Halafu nikishaenda na huyu mimi nitakaa naye. Yaani nitaenda kwa sababu hizo nywele mara mwisho alisuka lini?
Huwa namfumua, namfunga funga hivyo hivyo, namfumua, namfunga. Mamake mdogo hapa alikuwa amekuja kumchukua akamsuke.
Mamake mdogo ambaye ni mamao na kina nani Michael?
Ni rafiki yangu tu huyo dada.
Sikiza nikwambie Mama Shafi, sawa? Mimi nakuomba huyu mtoto na kae siku hizi tu siku 5. Siku ngapi?
Tano.
Siku 5. Tukusaidie kumwangalia shida yake kwa sababu pia huu mguu anatakiwa afanyiwe matibabu. Sijui tunaelewana.
Ndio.
Alafu tukishaangalia mguu ana shida gani, mimi nitakuja. Nitakuja, lakini kikubwa naomba unipe namba za nani? Za baba yake. Sawa mpenzi?
Ndio.
Haya. Basi mtazamaji, kwa sababu tumeongea na dada ambaye ni Mama Rachel na amekueleza scenario yote juu ya maisha ya mtoto pamoja na mama yake. Kwa hiyo ili kuokoa mtoto kwenye hili, kwa sababu mama bado maisha yake hayajakaa vizuri, tukae naye kidogo, tumpime afya yake, tuangalie mguu wake kama unaweza kunyooshwa, alafu tutarudi tena kwa mama ambapo atakuwa ameshakaa sawa, au tuangalie nini cha kumsaidia mama ili aweze kukaa na watoto wake, ikiwezekana akae pia na watoto wa dada yake. Basi tunaendelea. Mtazamaji wa makala hii, ukweli ni kwamba hata tukiondoka tukamwacha huyu mtoto hapa, hayuko salama. Mtoto ukimwangalia, kwa sababu tumemziba uso, analegea kwa sababu amenyweshwa pombe za kienyeji. Hii ni tumuokoe kwanza huyu mtoto, alafu mengine yatafata.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima ni mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi.
Mtazamaji wa makala yetu, ilikuwa asubuhi ikawa mchana na sasa ni jioni karibu saa 1. Ndio tunamaliza kazi yetu ya jamii hapa Kangae, na ukweli hali niliyomkuta nayo huyu mtoto, mtoto ananuka pombe. Mtoto anaonekana ananyweshwa pombe au anakunywa mwenyewe kutokana na njaa. Mtoto ana utapiamlo wa kutosha, lakini pia ni mlemavu wa mguu. Mi naomba kwa sasa tumsaidie kwanza huyu mtoto. Na nimekuja hapa kutokana na maelezo ya Mama Rachel ndio yalionileta hapa kwamba mtoto huyu ananyweshwa pombe, analala huko huko kilabuni, mama analala huko na wanaume, mtoto analala huko. So pia mtoto anaona vitu vya ajabu ambavyo mama anafanyiwa. Kiukweli dada, huku Kangae kuna tatizo lingine tena.
Kwa kweli nashukuru sana Madam Flora, tumefika kwako, tumekuelezea, umeweza kutusikiliza wito. Na nilijaribu kumwambia maafisa ustawi, wakaniambia basi tujaribu kufanya utafiti wa kuhusu huyu mtoto. Kweli mtoto analala kwenye kilabu hiki, mtoto anakunywa pombe, mtoto ana utapiamlo. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilimpima na tepu. Kuna sehemu moja nina picha nimempima na tepu zile za kupima kwa mkono, mtoto nikakuta na utapiamlo. Na mtoto ni mlemavu na analala humo, anashinda humo. Na tulivyofuatilia kwenda kule juu, tumeenda kufuatilia ile kaya, tumekuta ile kaya na yenyewe dada kaitelekeza, wale watoto wametelekezwa, kakimbilia kwa kilabuni. Na sisi kwa ajili ya kumjua kwamba anaishi Bulola ni kwa sababu na iko Mkanga AB yetu hii, na iko kilabu cha pombe wanaita wine. Kwa sababu labda mwenyewe hajielewi,
Hizi ni waini kitu gani? Ni jamani,
wanaitwa mataputapu, sijui ndio pombe wine humo humo mataputapu, yani ni mchanganyiko, ni pombe za kienyeji ndio anapoishi. Na mtoto asubuhi akorogoi uji wala nini, na ana utapiamlo, analala humo humo kilabuni.
anaishi analala wapi? Na hawa walevi ambao tumewakuta wakakimbia, wale ambao wamelewa chakari, wanaongea matusi makubwa makubwa, wanaongea mbele ya huyu mtoto. Jamani, jamii iliyozunguka huyu mama hawaoni au?
Jamii yenyewe ilikuwa inaona, kwa sababu hata huko kwao Bulola wanakwambia hivi, ye mwenyewe anakalia mapombe tu na mtoto wake anatembea naye kwenye mapombe.
Huu ulemavu wa huyu mtoto ulitokana na nini?
Ulemavu wa mtoto ulitokana na mama alikuwa amelewa pombe akaanguka na mtoto kilabuni. Mtoto akawa mguu umefanya nini, umeshtuka. Na ukiangalia kweli yule mtoto ni mlemavu wa mguu mmoja, unaenda upande.
Sio kwamba ulivunjika haukufanyiwa matibabu kweli?
Yawezekana ulivunjika, kwa sababu mimi sijaenda kuupima zaidi, kwa sababu kama sisi wenyewe tuna kama Wiki kama 2-3 hivi tumemgundua mtaani kwetu, ndio tumeanza kumfuatilia. Lakini mimi nilikuwa naomba kwa kweli serikali za mitaa, wanajamii, serikali kama inatuona, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, wakuunga hata wewe mwenyewe mkono, kwa sababu unajitahidi kwa hali na mali kuweza kuwasaidia hiki kizazi cha kisasa. Kwa kweli kuna hali ngumu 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 Kangai B. Mimi nilikuwa naomba msaada usaidiwe kuanzia huko Wizara ya Afya mpaka huko na vikundi vingine.
Asante, usijali, usijali. Mtazamaji, mama amelewa chakari, mtoto amelewa, walevi wamelewa. Tulivyofika hapa wamepita wengine huku wengine huku, mama analewea hapo hapo, analala hapo hapo, anamkia na mtoto hapo hapo, basi maisha yanakuwa ni tafaruku. Kwa hiyo mimi nitaondoka na mtoto kwa ajili ya kumwangalia afya yake kwanza, lakini pia kumuondoa kwanza kwenye hili janga la pombe. Nashukuru Mungu nimewasiliana na ustawi wa jamii na wanajua ambacho tunakifanya, na ustawi wa jamii wanafahamu kuhusiana na hii familia ya huyu dada. Basi nakushukuru na kuachia hilo mikononi mwako. Naomba msaada wako ili mtoto huyu kwanza apate matibabu. Shukran. Kumbuka kwamba tumemwacha Michael kule na wadogo zake wanahitaji msaada, na ninatamani zaidi kama ikiwezekana, Mama Rachel ameshauri kama inawezekana anaweza akawatafutia chumba wale watoto wawili wa kiume na akakaa nao akawaangalia mpaka pale mama yao mzazi atakapopatikana. Maanake na mama yao tunaambiwa na yeye pia ni mnywa mataputapu wa design hizi hizi.
Pia mimi kwa kweli kwa upande wa Michael ameniumiza sana, na toka siku niliyoifahamu ile kaya nililia sana na sikulala usingizi. Na hata mara ya kwanza kipindi mnanioji machozi yalitoka, Michael ananiliza.
Kwa hiyo sasa nini kifanyike? Tumejaribu kuangalia hata chakula tukipeleka watakiba.
Kama jinsi unavyosema anakuambia wanagawana, wengine wanaenda kuuza. Kwa hiyo nilikuwa naomba angalau tujaribu kuwatafutia chumba waweze kuishi, ili tukiendelea kuwatafuta wazazi wao wapatikane, ili wabebe majukumu ya kutunza familia zao. Ila nilikuwa naomba msaada zaidi hata kwa Michael aweze kusaidiwa, apelekwe shule tu hata ya kulipiwa, akae huko huko. Kwa kweli mimi naumia sana, yule mtoto ananiumiza kweli nikiwa kama mzazi.
Basi mtazamaji, tunaishia hapo kwa leo, na tunaomba basi kama kuna mwenye shule, kama kuna mwenye uwezo wowote wa kumsaidia Michael, amsaidie Michael ili aweze kuondoka pale yeye na mdogo wake wa kiume, kwa sababu yule mwingine mama yake yupo, atamfuata hata mama yake hapa kilabuni. Shukrani nyingi, na washukuru wale wote ambao wameungana nami na tumefanikiwa kuongea na baba wa mtoto yule mmoja ambaye mama yake ndo hapa kilabuni, na amesema atakuja kumuona mwanaye. Shukrani, kwa heri.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.